Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Alikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi wa mtazamaji wa uwanja wa harakati, ninakukumbusha jambo hili ili kukuwezesha kuwa karibu nasi katika kupata faida kem kem na chungu nzima zinazohusiana na afya zetu na dini yetu na maisha yetu kwa jumla, ili upate kukumbuka kusubscribe, kucomment, kulike ili unijulishe mengi katika unayoyapata. Je, yanakufikia kwa kiwango kinachotakiwa? Katika kipindi kilichopita nilikuambia kazi za ibada na tukazungumza kwa mukhtasari kazi ya ibada ya sala. Mbali na kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu, ni nguzo tano za Uislamu, lakini mbali na kuwa inaepusha mwanadamu na maombi na mabaya yote, lakini sala ina kazi ya kufanya mawasiliano baina ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Tukatoa ushahidi pale Qur'ani iliposema wastainu bisabri wassala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun, hilo ni jambo kubwa la kujisaidia kwenye matatizo yako kwa kuwa nusubira na kwa kusali, illa alal khashiin, linaweza kuwa jepesi kwa wanaomhofu na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaonyesha namna gani wanadamu hufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu katika matatizo yanayoyakuta. Mfano, wanapopata tatizo la ukosefu wa mvua na ukame mkubwa, basi wanadamu na hasa Waislamu husali salatul istisqa, hufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu kumtambulisha juu ya tatizo la ukame ili Mwenyezi Mungu awaletee mvua. Lakini pia wanadamu hufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu pale panapotokea kushikwa jua au kushikwa mwezi. Waislamu husali sala maalum, salatul khusufi au salatul kusufi, katika kushikwa jua au kushikwa mwezi. Waislamu hufanya mawasiliano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hilo waliloliona. Lakini pia tukasema sala pia inamwezesha mwanadamu kutaka ushauri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pale anapokuwa na haja labda ya kuoa, ana haja ya kufanya biashara, ana haja ya kushirikiana na mtu fulani, hamfahamu vizuri, anaelekea kwa Mwenyezi Mungu, anafanya mawasiliano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo analoliona ni zito, ili kutaka msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sala imekuwa ni chombo cha mawasiliano, lakini pia ni chombo cha mawasiliano baina ya mtu na mtu. Naamini tunafahamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa sala, sala ilitumika kama chombo cha mawasiliano kuwaarifu Waislamu kuwa wapo pamoja. Tunasali sala za jamaa ili kuthibitisha nguvu na umoja wetu. Kwa hivyo hiyo ina msaada mkubwa sana kwa wanajamii tu, mtu na mtu, lakini pia inasaidia Waislamu kufahamiana, inasaidia Waislamu kuheshimiana, lakini pia inasaidia Waislamu kupeana taarifa za namna mbalimbali kama ilivyo katika hutuba za Ijumaa. Ni mawasiliano khatibu anafanya na waumini kuwajulisha jambo gani limejitokeza katika jamii, jambo gani linataka kufanywa kwa pamoja, msaada gani unahitajika. Lakini pia kupitia mlango wa sala, Mtume Muhammad aliwaunganisha Ausi na Khazraji, aliwaunganisha mawasiliano ya upendo na kuelewana na udugu, Muhajirina na Ansari. Hiyo ni kazi ya sala. Ibada zina kazi yake. Iangalie ibada hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kumwambia Mtume Muhammad, khudh min amwalihim sadaqa, chukua kutoka katika mali wanazomiliki Waislamu zaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha, uwataharishe na uwatakase kutokana na mali hizo. Kazi ya zaka ina kazi ya kuitaharisha jamii, ina kazi ya kuiondolea jamii matatizo yanayotokana na tatizo la ukosefu. Dhana ya umaskini inajibiwa na kutibiwa vizuri na mlango wa zaka. Kwa hivyo hili ni jambo lililo na kazi maalum. Kazi yake sio kufanya mawasiliano kama inavyofanya sala. Kazi yake hii ni kuitakasa jamii kutokana na athari mbaya za ufakiri, athari mbaya za umaskini. Lakini kazi ya zaka ina kazi ya kuondoa tofauti kati ya walionacho na wasiokuwa nacho, na kujenga mapenzi kati ya walionacho na wasionacho, kwa sababu kaida inasema jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, Nafsi ya mwanadamu hulazimika kumpenda anayoifanyia vizuri. Tendo la kupeana zaka na tendo la kupeana sadaka, kama anavyosema mahali pengine Mtume Muhammad, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Hili ni jambo la msingi sana linalofanywa na kazi hiyo ya ibada ya zaka. Wewe unapofanya ibada ya zaka, pamoja na kuwa umetimiza nguzo ya Uislamu, lakini wakati huo zaka huwa ina kazi inayoifanya. Kazi inarudisha mapenzi baina yako wewe na mwenzio. Zaka inaondoa tatizo la ukosefu wa mapato, maana yake inashughulikia tatizo la umaskini, inashughulikia tatizo la ukosefu. Jambo hilo linawafanya wale wasiokuwa na uwezo lazima wawe na fungu maalum litakaowafikia wasio na uwezo. Hii inasaidia kuondoa tatizo la watoto wa mitaani, inaondoa tatizo la ukahaba, inaondoa tatizo la ubakaji, inaondoa tatizo la vibaka kwa sababu ya watu kushindwa kuendesha maisha na hakuna mfumo unaowafikiria wakati gani wanaweza kuondokana katika hali hiyo. Zaka ina kazi ya namna hiyo. Kila ibada ina kazi yake, na haya hayawezi kufikiwa ikiwa ibada imefanywa kwa namna anavyotaka mtu, sio kwa namna ibada ilivyoelekezwa. Hizi kazi za ibada zitatoa tija tu pale zinapofanywa kwa namna inayotakiwa. Kwa mfano, kazi ya sala ya jamaa kimawasiliano itatimia tu kama Waislamu watazingatia kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini ni jambo lililopangiwa wakati maalum. Kuzingatia wakati ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hilo ndilo litafanya kazi ya mawasiliano ya zaka ifanyike, mawasiliano ya sala ifanyike kwa namna nzuri, kwa sababu watu watakuwepo kwa wakati, watapewa ujumbe kwa wakati, na wote watakuwa wameupata kwa ukamilifu. Hakuna ambaye ataupata nusu nusu, kama kila mtu alizingatia kwenda kwa wakati. Ndugu yangu, ibada zina kazi zake, kila ibada ina kazi yake. La muhimu, hakikisha umefanya ibada na kwa kuzingatia kazi iliyokusudiwa kwenye ibada hiyo, umeifikia au imekamilika kwa namna inavyotakiwa. Haya ndiyo ya muhimu ya kujifundisha katika umwezi wa ibada, na kwa kuzingatia kila ibada ina kazi yake. Kazi ya sala ni mawasiliano. Kazi ya zaka ni kushughulikia ustawi wa maisha baina ya wanadamu, kuondoa dosari ya maisha, kuitakasa jamii na matatizo mbalimbali yanayotokana na ukosefu. Kwa hivyo zaka inafanya kazi hiyo ya kurudisha insafu na maelewano mazuri baina ya wanajamii. Lakini zaka inafanya kazi pia ya kutawanya rasilimali zilizomo mikononi mwa Waislamu ili zisambae na ziwafikie watu wote bila ya kikwazo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na taufiki yake anasema, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali wanazomiliki watu zimo haki maalum. Manake haki maalum ni jambo linalojulikana, sio jambo la kubahatisha. Haki maalum ni jambo linalojulikana kama nisabu ya zaka inavyopangwa na sheria. Zaka haitolewi namna mtu anavyojisikia. Zaka inatolewa kwa kuzingatia hesabu na kiwango maalum cha kisheria kilichopangwa kulingana na kila kiwango anachomiliki mtu katika mali aliyonayo. Tofauti na sadaka. Sadaka mtu hutoa kwa kadiri anavyojisikia, kwa uwezo wake na kwa wakati wake, na haina muda maalum. Lakini zaka ina muda maalum na inatolewa kwa utaratibu maalum kwa sababu ina kazi maalum. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea kaidi, akaiwekea ufafanuzi mzuri, ili wakati inagaiwa isigaiwe kienyeji, igaiwe kwa utaratibu. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Imetajwa makundi manane ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka zaka iende huko na isiende kinyume na maelekezo hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa mfano, zaka inatakiwa wapewe mafakiri. Hawa ndio watu wa chini wanaoendesha maisha kwa shida sana. Mwanachuoni waliandika kitabu cha Yaqutu Nafis, anajaribu kudefine hali hii, anasema fakiri ni yule ambaye Robo ya mahitaji yake ya maisha inamshinda. Kwa mfano, anahitaji shilingi 1000, basi hata shilingi 500 inamshinda, au shilingi 250 inampa tabu. Huyu ni fakiri. Na maskini yule ambaye nusu ya mahitaji yake ya maisha yanamshinda. Kwa hivyo alikuwa anahitaji 1000, basi 500 pia kwake ni shida. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaanza hao. Zaka ipelekwe kwa hawa, na isipelekwe kwa maana ya kumpa hela ya chakula, ni kumpelekea kwa maana ya kumtoa katika hali hiyo, ni kumwezesha ili apate msingi wa kumwendesha maisha utakaomfanya aondokane na hali hiyo. Sasa zaka ina kazi. Ikifanyika jambo hilo, huyu atakuwa sio ombaomba. Huyu hata kama ni msichana hawezi kufanya ukahaba na umalaya, kama ni mwanaume hawezi kufanya wizi wala hawezi kuwa mkabaji, kwa sababu atakuwa nacho cha kujikimu. Jambo hilo lisipofanyika katika utaratibu huo, litazuia kazi hiyo kujitokeza katika namna inavyotakiwa. Zaka ina kazi yake, lakini pale tu inapofanywa kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni kazi ya zaka, na inazo kazi nyingi za mfano namna hiyo kwa mujibu ilivyoelezwa na Qur'an. Kwa hivyo huo ndio katika mfumo wa utawalaji mali wa rasilimali za Kiislamu ili kukidhi mahitaji ya kimaisha. Lakini zaka pia ina kazi ya kupambana na tatizo la riba kwa wanajamii. Zaka ina kazi ya kupambana na tatizo la riba kwa wanajamii, kwa sababu watu wengi wasio na uwezo wanategemea kuendesha maisha yao kwa kupata mikopo ama kwa watu au kutoka taasisi za fedha. Kazi ya zaka ni kuwawezesha hawa wanaohitaji kupata mikopo wapate.